Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya wana Simba wote kwa ujumla na wapenda soka wote wa Tanzania. Pia kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tukipata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tuna imani tuna mwalimu mzuri, pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo morali yetu kwa 100% ipo vizuri kwenda kupambana na wapinzani wetu kesho. Kuhusu mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukuta mchezo mgumu, tunaenda kupambana na wapinzani waliokuwepo wazuri. Tunaheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Hata sasa hivi ukiangalia maingizo yao mapya ni mazuri. Lakini mbali ya yote, tunajiamini sisi kama Simba, tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri. Pia hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huu. Mwisho kabisa, kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kuweza kutupa sapoti katika michezo yetu yote tuliocheza toka mwanzo wa msimu mpaka michezo yetu miwili mitatu iliyopita. Wameweza kujitokeza na kutupa sapoti kwa 100%. Nachowaomba kesho waweze kujitokeza tena kwa wingi, waweze kutupa sapoti tena ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini kama tulivyoizoea timu yetu na mashabiki wetu, wao huwa ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo wingi wao ndio huwa unatupa si morali zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sina kikubwa cha kuahidi kuwa nasema kwa kesho tunaelekea katika mchezo mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya timu, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatusababisha tuendelee kuwa juu katika msimamo wa ligi. Mwisho kabisa niseme nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka waje kuangalia burudani kesho. Kwa upande wetu sisi Simba tutaonyesha mchezo wa fair play, mchezo wa kuungwana kabisa, tutaonyesha wenzetu. Na mwisho wa siku tuna imani kwa juhudi zetu sisi kama Simba, Mungu atatusaidia tutaondoka pointi tatu muhimu. Asanteni sana. Okay. Kwa kesho kwanza sisi hatuchezi kwa historia, hilo la kwanza kabisa. Hatuangalii mechi iliyopita tulishinda kwa na mechi tutashinda. Tunachoangalia ni nini tulichojipanga kwa mchezo huu. Kwa hiyo na imani kwa maandalizi yetu tuliyopata na mwalimu wetu, game plan yake atoiweka, tutaingia nao kesho uwanjani na imani tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na Simba tuombee kwa Mungu na aje kutusupport kwa wingi. Mungu akisaidia kesho wataondoka na furaha. Wachezaji wa Simba naamini ni wachezaji wanaojielewa, wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa, na pia tuna muunganiko mzuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kitu cha pressure siamini kama kitaweza kutusumbua hata kidogo. Naamini ni wachezaji wengi waliopitia michezo mingi mikubwa na michezo ya aina hii ya mchezo tunaenda kukutana nao kesho. Kwa hiyo sina mashaka kabisa kuwa kuna kitu kitaweza kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo kikubwa nasisitiza pale pale, tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi, waendelee kuwa na imani na sisi. Kikubwa sisi tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika siku ya kesho.
Health and family still is the most important, a bit more important than football. About the game tomorrow, we had 4 games until now in the past 10 days. We had 4 wins, so sometimes it can give you a feeling of unbeatable. But then this derby comes at the right moment because it puts you back to earth and back to reality. We are aware of the impact of that game. If you see, fans are already talking 3-4 weeks about January 4th. I know people coming from abroad, they fly in to come and watch only this game. The media today present and social media with a lot of posts about the game. So we know that the game will be watched by many people and that everyone expects a lot of things, good things about this game. But mostly in a derby, many things can happen.
And most of the time when the tension and the pressure from outside gets high, the football level drops. So sometimes expectations can be too high, and then we're all a little bit disappointed about the football game on itself. So I hope two games or the two teams make the best of it. Not too much fighting, but playing football. I hope it stays on football and not on wasting time and other things. I think football has to be enjoyable for everyone and not being wasted on small details. For me, Yanga is a bit advantaged, and I will tell you why. I think they played already a few games in the last weeks in the National Stadium. They also could train there. We didn't, or we couldn't. I also think that the pressure is a bit on their side because they have to catch up with us. If they want to stay in the race for the championship, I think they have to beat us. So I think they have a bit more pressure than we do. We will play our game like we like to play, not more than that. It's a 3-point game, but we are well aware about impact and the image for the club and ourselves that the result will give us. My squad, everyone could train yesterday, so everyone is fit, but not everyone is game fit. So Miraji and Rashid Juma, they're still not game fit. We will make them in the next couple of weeks. So for the rest, all of the players are available for me to select. We still have a training session in the afternoon to prepare the last small things towards the game tomorrow. And after the training session, I will make my final 18.